Dotto Magari na Chief GodLove wamewahi kuwa marafiki wakubwa sana. Katika video hii ya leo nataka nikusikilizishe hapa video ambayo Chief GodLove alikutana na Dotto Magari, alafu uone alichokuwa anakiongea Dotto Magari, lakini pia Chief GodLove wakati huo, and then utakuja kuniachia maoni yako. Nadhani kupitia video hii hapa hivi utapata kufahamu kwamba nani ambaye pengine anaweza akawa yani kwa upande wako unaweza ukatuambia kwamba nani ambaye unadhani yuko sahihi kuliko mwenzake kwa kile ambacho wamekuwa wakijibizana mara zote. Nitakuwekea video hapo, utamsikiliza Dotto Magari kila alichokuwa anakiongea, lakini pia utamsikia Chief GodLove kwa mbali walivyokuwa wamekutana na Dotto Magari, alafu utakuja kuniachia comment yako kutuambia kwamba kwa upande wako unahisi nani ambaye hapa tayari tushampata kwamba ni mgaigai, yani ambaye haeleweki mpaka sasa hivi. Sasa before tujafika pale zaidi, naomba nikukumbushe muda wangu, maana kabisa hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Kama ulikuwa bado hauja subscribe, basi libonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata updates zote kuhusiana na stories zote ambazo zinafanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia zinazidi kutokea huko. Mimi nakuwa nakuletea katika wakati sahihi kabisa na unakuwa updated all the time. Sasa kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba tuko na story kuhusiana na Chief GodLove pamoja na Dotto Magari. Of course kuna wale ambao wanafahamu kwamba hawa watu wawili walishagi kukutana huko nyuma, lakini kuna wale ambao hawajui kama hawa watu walishagi kukutana, lakini ukweli ni kwamba waliwahi kukutana huko nyuma na wakapiga story. Video nimeiona, nimecheka sana of course baada ya kuiona ile video, kwa sababu ni ukijaribu kusikiza hii video ambayo nitakuwekea hapa, alafu ukijaribu kucompare na kile ambacho kinaendelea kati ya Chief pamoja na Dotto Magari, utakuja kufahamu kwamba huenda kuna mmoja alimkosea mwenzake, ndio maana wamefikia hatua ya kufanya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini yote kwa yote, swali kubwa ni kwamba je, nani ni mkweli kwenye huu mgogoro ambao umekuwa ukiendelea? Hapa ndipo ambapo tutapata jibu sahihi kupitia hii video, and I hope utaniachia comment yako kuhusiana na hiki ambacho utapata kukisikiliza hapa. Ila naomba nikukumbushe muda wangu, usisahau tu kusubscribe, tazama hii video then utaniachia comment yako kwamba Chief pamoja na Dotto Magari yupi ambaye wewe unadhani kwamba alikuwa sahihi na nani ambaye ni muongo kutokana na hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi kati ya hawa watu wawili. Mimi naitwa Gabi Official, subscribe hapo chini ya hii video, alafu enjoy video then utaniachia comment yako.
Ndani ya range. Ni hayo. Sasa angalieni jamani. Leo nimekutana naye kwa dada Aisha Buwetu. Ngadu kwa ngadu, Chief GodLove. Ngadu kwa ngadu. Haya sasa. Mlisema tunaigiza, ni kweli yake jamani, angalieni. Mama, mama, mama. Jamani, mimi ndo kielele wa makelele. Mimi ndo nahakikisha Chief GodLove ni kweli jamani, na muone ufalme anaochukua Dotto Magari. Chief GodLove ni kweli, na nimekuta mifuko ya pesa. Jamani, huyu mtu ana nguvu za giza, ni ufalme. Huyu mtu ana nguvu za giza, ni ufalme.
Wewe!
Chief GodLove. Chief GodLove ni kweli. Ni kweli jamani, ni kweli, ni kweli. Chief GodLove, huyu mtu ana nguvu za giza na kanyoka. Mungu akuweke Chief GodLove. Mimi mwenyewe mwamba mjini nimekubali. Mimi mwenyewe mwamba nimekubali. Sio, unanielewa? Mungu akuweke na uzidi kuwapeleka watu watafute pesa. Waelewe mtu sie nyau na duniani usije kwa mdharau mtu kwenye maisha.
So tumemsikiliza Dotto Magari, tumemsikiliza Chief GodLove, tumeona jinsi ambavyo hali halisi ilivyokuwa mpaka sasa hivi. Nadhani utakuwa na jibu sahihi la kwamba nani ambaye ni mgaigai na nani ambaye yuko real. Tuambie, kati ya Chief GodLove pamoja na Dotto Magari, nani ambaye amekuwa akimwandama mwenzake lakini katika namna ambayo sio sahihi, yani kiufupi anamwandama mwenzake kwa namna ambayo anakosea. Tuambie kwenye comment section hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau tu kusubscribe hapo chini ya hii video kwa ajili ya kuhakikisha kwamba updates zinazofuata wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata hapa hapa kwenye channel yetu on time kabisa. Mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe, mpaka next video. Bye bye.